It's another beautiful day, tunakutana kwenye Daily Dose ya SamMisago TV, na time hii hapa naenda kukufahamisha zile sports updates ambazo zina take time kubwa sana muda huu hapa. Mimi naitwa Eid Mola, lakini Watanzania kwamba tunafahamu story kubwa ambayo imetrend hapa nchini na sehemu nyingine kote ulimwenguni ni kuhusiana na usajili wa kunaswa kwa Mtanzania ambaye anatuwakilisha vyema katika soka la kulipwa barani Ulaya. Namzungumzia Mbwana Ali Samatta, Captain Diego, mzee wa haina kufeli. Amefanikisha usajili wake kuelekea katika klabu ya Aston Villa na amesaini mkataba wa miaka 4.5 kuhakikisha kwamba anaitumikia vizuri klabu hiyo yenye makazi yake huko nchini Uingereza katika mji wa Birmingham City. Lakini time hii hapa tuko na Maarifa, ni msanii wa rap katika game ya Bongo Flava. I hope unamfahamu. Nataka kuna vitu fulani hivi nipige naye story kuhusiana na mwakilishi wetu wa Kitanzania Mbwana Samatta. Anaangalia kitu gani katika soka letu la Tanzania? Inakuwaje mzee?
Fresh kwema?
Fresh, uko poa?
Niko poa sana.
Bwana, time hii hapa ni muda wa sports updates na nataka tuingie kidogo kwenye masuala ya kimichezo. Mbwana Ali Samatta anatuwakilisha poa sana katika soka la kulipwa, lakini ameifanya Tanzania kuonekana ni nchi ambayo ina vipaji. Kama alivyokuja Diouf katika michuano ya AFCON ya 17, amesema kwamba Tanzania kuna vipaji, lakini inaonekana kuvitumia vipaji hivyo haiwezekani. Sasa Mbwana Samatta amethibitisha hilo, na kwa sasa tunazungumza yupo katika klabu ya Aston Villa na tunaweza tukamwona katika mchezo ujao. Okay, tasnia ya football sasa hivi hapa nchini unaitazama vipi na unamwangaliaje Mbwana Samatta katika miaka ambayo inafuata?
Kwanza nikizungumzia tasnia ya mpira hapa Tanzania kwa kiasi kikubwa tumekuwa, unajua kwa sababu gani? Ukiangalia hata kwenye hizi CAF Champions, umefahamu vizuri eh? Inakuwa tumeongeza idadi ya timu. Zamani tulikuwa tunapeleka vilabu viwili kwa maana ya Confederation pamoja na CAF Champions League, lakini sasa hivi imekuwa tunapeleka vilabu vinne. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa kiasi gani tumeongeza idadi na soka letu limekuwa, lakini pia tumeweza kufuzu mashindano ya CHAN, nafikiri umefahamu vizuri. Wakati huo huo pia tumeongeza namba ya professionals players huko nje, umefahamu. Ukiangalia kuna Msuva, kuna Samatta na wengineo. Kwa hiyo hiyo inatoa picha nzuri sana. Ulisema kwamba Diouf alikuja akasema Tanzania kuna vipaji vingi sana. Unajua mtu anaposema kuna vipaji vingi huwa mnamtafutia namna ya kuthibitisha. Kwa hiyo uwepo wa mtu kama Samatta Aston Villa ndio uthibitishaji sasa wa vipaji vilivyopo hapa Tanzania. Lakini pia inaongeza hamasa kwa watu wengine. Kwa maana ipi? Unajua unaweza ukaona kwa nini watu wengi wanaona sasa hivi mziki ni kazi ya maana, ni kwa sababu mziki umefanikiwa kutengeneza matajiri wengi sana, umefahamu? Kwa hiyo hata football inapozalisha matajiri, watu ambao wanafanikiwa maisha yao kupitia mpira, inatengeneza hamasa kwa vijana wengi waliopo mtaani kuona kwamba kumbe tunaweza tukacheza mpira na tukaendesha maisha yetu. Hata mzazi anapoona mtoto wake anacheza mpira hakichukulii iko kitu negative, anaona kabisa kwamba mtoto wangu anafanya kilicho sahihi, kwa sababu mifano ipo ya watu kama Samatta. Lakini pia ukiondoa Samatta tu kusajiliwa pale, unajua sisi kama taifa kwa maana ya Tanzania hatukuwaigi kuwa na mtu ambaye amewahi kucheza English Premier League, umefahamu vizuri. Kwa hiyo Samatta anaweka kama Mtanzania wa kwanza, lakini pia anaongeza idadi ya wana Afrika Mashariki ambao wamewahi kucheza English Premier League. Lakini pia niliona sehemu kuna mtu anasema ukiondoa story nyingine, unajua pia tumepata mwana ambaye tukidondoka UK pale tunaweza tukawa tunaenda kupoa kwake, bwana Samatta nimedondoka naam, nipo Birmingham hapa bwana, kwa nimefika, tunafanyaje?
Tunapa kufikia tunasema.
Anakuvuta ghetto, unambonji, unaendelea mitikasi yako. Kwa hiyo like that.
Okay, Maarifa amekupa kodi kwamba Samatta ameingia katika historia ya kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza ligi ya EPL, English Premier League, ligi ya Uingereza. Lakini Tanzania unajua imekuwa tofauti kidogo Maarifa, kwa sababu inaonekana wachezaji wa kigeni ndio wanapewa sana airtime kuliko wachezaji wetu, na ndio maana chachu ya wachezaji wengi kushiriki katika michuano mikubwa barani Ulaya na kusajiliwa na vilabu vya Ulaya inakuwa ni tofauti.
Sidhani kama hiyo inaweza kuwa sababu hasa. Kwa sababu gani? Kwa mfano ukiangalia wachezaji wa Kiingereza wanapatikana katika mataifa mengine pia, lakini ligi ya Uingereza ndo miongoni mwa ligi zenye wageni wengi sana, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo nafikiri wala hiyo haiwezi kuwa sababu, na sababu ya kuja kwa wageni ni kuwapa changamoto wenyeji, na ndo maana wakati ambao Samatta anacheza Simba kulikuwa na wageni pia, lakini kwa nini alionekana yeye? Kwa sababu alionyesha vitu vya tofauti. Wakati ambao Msuva anaenda Morocco, nafikiri kulikuwa na wageni pale Yanga, lakini kwa nini alichukuliwa yeye? Kwa sababu alionyesha kitu cha tofauti. Kwa hiyo uwepo wa wageni sio kwa ajili ya kuwaharibia wenyeji, hapana, ni kwa ajili ya kuwapa hamasa ili waimarishe viwango vyao na kuwa watu bora zaidi. Kwa hiyo sidhani kama swala la uwepo wa wageni inaweza kusababisha wazawa wasionekane.
Okay, mimi namtakia heri Captain Diego Mbwana Ali Samatta.
Na namtakia maisha mema sana kuendelea kuitumikia Aston Villa na hatimaye anaweza akafika vilabu vikubwa kama FC Barcelona, Real Madrid na vinginevyo. Wewe pia unaweza ukafika mbali kama Samatta, lakini ligi kuu ya EPL leo inaendelea bwana. Leicester City watakuwa nyumbani katika dimba lao la King Power kuwakaribisha West Ham, washika nyundo hawa wa London.
Yeah.
Lakini pia Manchester United atakuwa katika uwanja wake wa nyumbani anamkaribisha Burnley, huku Tottenham Hotspur vijana wa Jose Mourinho watakuwa nyumbani pale White Hart Lane, uwanja ambao una kiwanda ambacho kina bia.
Yes. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo watu wakishinda basi wanapiga vitu, wanawakaribisha Norwich.
Wanaenda kula monde kidogo. Yes.
Karata yako unampa nani katika timu hizi hapa?
Yeah. Kwa upande wangu mimi nafikiri Mourinho atapata matokeo, kwa maana Spurs atashinda, lakini game ya United na Burnley naipa sare, kwa sababu Burnley wamechangamka, japokuwa huwezi kuwalinganisha na United, lakini United wamekuwa wamepooza sana. Kwa hiyo ule uchangamfu wa Burnley unaweza ukapelekea wapate sare mbele ya United iliyopooza. Yes.
Okay, na kwa Spurs kwa nini umempa 100% kwamba Jose Mourinho?
Kwanza yuko home ground, lakini pia unajua japokuwa kukosekana kwa Harry Kane inaonekana kama timu ina shake hivi, lakini bado kuna watu wengine kina Lucas Moura, kina Dele Alli wanaweza wakafanya kitu, umefahamu? Kwa hiyo nafikiri ni swala tu la kupanga mahesabu yake vizuri na anaweza akapata matokeo. Na unajua pia Jose ni mtu ambaye mastermind, yani kwenye football. Kwa hiyo anaelewa namna gani ya kupata matokeo ukiondoa na performance za mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo naamini anaweza kupitia hicho kinaweza kapelekea Spurs wapate matokeo.
Leicester City ni moja kati ya timu ambayo ilikuwa inamfukuzia Liverpool na tunaweza tulikuwa tunawaza mengine kwamba Leicester City bwana, kama Liverpool ataanguka mechi kadhaa hivi basi anaweza akashika usukani, lakini imekuwa tofauti kidogo tangu raundi ya pili imeanza. Ametoka kupoteza mchezo dhidi ya Burnley, lakini leo yuko uwanja wake wa nyumbani dhidi ya West Ham. Unautazamaje mchezo huu?
Ulivyozungumzia issue ya Leicester City kumfukuza Liverpool, ndo kuna msemo fulani maarufu nafikiri kwenye football wanasema class is permanent but form is temporary. Wale Leicester City walikuwa wako form hizi wiki kadhaa nyuma au miezi kadhaa nyuma, lakini Liver wako katika ubora, umefahamu vizuri. Kwa hiyo ile form imepungua, japokuwa hiyo form kupungua haifanyi kwamba West Ham atapigwa tu, kwa sababu mimi nawaitaga Leicester City aka afagiliwi mtu, yani wana fulani hivi ambao wakiamua kutafuta lao wanatafuta kinoma noma. Kwa hiyo naamini West Ham hawako vibaya, lakini sidhani kama wanaweza kupata. So wanaenda King Power. Yeah, wanaenda kufungwa.
West Ham bwana, kutokana na MAARIFA alivyozungumza leo, hamna chenu pale katika uwanja wa King Power, lakini una
Danzo kama amini hivi ninapochambua soka.
amini anachokiona. Kwa hiyo MAARIFA anataka kuniambia kama ingekuwa ni mambo yetu yale ya kutandika mikeka leo, prediction yako unaipa asilimia ngapi?
Watu Spurs anapata matokeo kwa maana anashinda Leicester City pia, lakini game ya Burnley na United nafikiri ni suluhu. Kwa hiyo wale watu ambao wana bet basi wanaweza kunifuata baadaye wakaja DM wakaja kunipa shukrani.
Bwana, umefahamishwa kwamba Manchester United unatakiwa umpe sare, lakini vijana wa Jose Mourinho Spurs unatakiwa uwape ushindi, lakini Leicester City pia uwape ushindi. Eka kiasi chochote kile, na kumbuka kwamba tuko na MBet. Unaweza ukabashiri mechi zozote zile na kuweka kiasi chochote kuweza kupata mtonyo mrefu. Lakini pia tuko na DStv. Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana. Mwanzo ulizungumzia issue ya watu kumpongeza Samatta. Unajua kiukweli, yani tukizungumzia ule ukweli kabisa. Naamini hata wenyewe kule Aston Villa wanawanda yani kwamba huyu mwana kumbe ni mkubwa kiasi hiki. Inawezekana wao walikuwa wanamchukulia kama tu mtu wa daraja la kawaida, lakini ile
Na kocha Dean Smith amezungumza kwamba ndio chaguo ambalo analiangalia baada ya Wesley raia wa Brazil kuumia.
Yes. Yes, kwa hiyo inawezekana walikuwa wanamuona tu kama labda ni mtu mkali lakini hayuko powerful kiasi hicho nje ya uwanja, lakini nafikiri watakuwa wamegundua kwamba anapotokea ana heshima kiasi gani. Na mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu waliompongeza Samatta. Nimeandika hadi makala, huwezi amini. Yaani baada ya kuona tu zile taarifa nimeamka asubuhi nimeandika makala na iko kwenye ukurasa wangu pale MAARIFA Big Thinker, watu wanaweza wakaenda kuona kile ambacho nimekisoma.
Kama MAARIFA akifika Uingereza siku ya leo, Samatta atakiwa ampokee kwa mikono miwili kwa sababu amefanya kitu kikubwa sana. Mimi nashukuru sana kwa timu yako, lakini make sure una subscribe YouTube channel yetu ya SamMisago TV, na hii ilikuwa ni Daily Dose. Till next time,